Kwangu mimi hii ni fursa kwa vijana wetu kuweza kupata uelewa wa namna gani ya kujiunga katika vyuo vikuu, lakini pia fursa zilizomo ikiwemo ya upatikanaji wa mikopo. Nimepitia katika mabanda yale ya Bodi ya Elimu ya Juu Zanzibar pamoja na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimepata taarifa kwamba wameongeza fedha kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi kuweza kupata taaluma. Lakini pia katika taasisi kama hii ya kwenu ambayo wenyewe inajitolea, nimefarijika kusikia kwamba nayo pia inaweza kusaidia si upatikanaji wa vyuo tu, lakini pia upatikanaji wa mikopo. Ingawa ni ya muda mfupi, lakini inampa fursa mzazi kujipanga kutafuta fedha kwa ajili ya kumsomesha mtoto wake. Kwa hiyo ni jambo zuri, tuendelee, naamini mwakani tutakuwa wazuri zaidi, lakini ya mwaka huu yamekuwa mazuri kuliko ya mwaka jana. Mategemeo yetu ni kwamba mwakani tutakuwa na mazuri zaidi, makubwa zaidi, na yataleta tija zaidi. Naamini kwamba wako ambao wameshanufaika na maonesho haya na wanaendelea kunufaika, leo watakuwepo, kesho watakuwepo, mpaka kesho kutwa mkifunga. Mimi naamini kwamba maonesho haya yatakuwa yamefana na yataleta matokeo chanya zaidi ya yale yaliyopita. Bodi ya mikopo walifanya semina ya kuwaelewesha, lakini uwepo wao hapa unatoa fursa zaidi ya kupata uelewa wa kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ni nafasi moja muhimu sana adhimu kwa wanafunzi wa Kizanzibari kuweza kupata fursa si ya kusoma ndani tu, lakini pia kusoma nje ya nchi. Kwa hiyo kuwepo kwa India, ambapo Wazanzibari wengi wamesoma India, wengi sana. Kwa hiyo kuwepo kwao hapa ni fursa ya kuchochea Wazanzibari kuweza kuomba vyuo, lakini pia kupata msaada wa namna ya kuomba, kupata msaada wa mkopo wa muda mfupi, kumwezesha mzazi kupata muda zaidi ya kutafuta fee. Unajua dola 4,000 ya mwaka au dola 1,000 ya mwaka kwenda kusoma India, mzazi maskini tunazungumzia milioni 2.5 kwa pamoja inaweza ikawa shida. Lakini unampa interval ya miezi 8 kutafuta dola 1,000, hata inakuwa rahisi kwake kuweza kumanage kumsaidia mtoto. Nikiamini kwamba ndani ya miezi 8 ameshatengeneza mazingira ya kupata hiyo fedha, anaangalia mwaka mwingine anaweza kumaccommodate vipi mtoto wake. Kwa hiyo uwepo wa mawakala wa vyuo vikuu vya nje ni fursa kubwa kwa Wazanzibari kutanua wigo, kwa sababu zamani tulisoma kwamba kutembea ni kusoma. Kwa hiyo si lazima tubaki Zanzibar, lakini unaweza kwenda katika maeneo mengine kujifunza. Kwa wizara yangu, kozi muhimu ni zile zinazohusiana na uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini, kwa maana ya aquaculture, tunazungumzia fisheries, tunazungumzia engineering, oil and gas. Ni kozi muhimu sana kwa ajili ya wizara, hasa tukizingatia kwamba wizara ni mpya, lakini kada ya oil and gas kwa Zanzibar na Tanzania bado ni mpya, kwa sababu hadi leo hatujapata mafuta. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujifunza kwenye long course pamoja na short course. Kwa hiyo tuwaombe tu Wazanzibari na wale ambao wanahusika na blue economy waje wapate taaluma kwa ajili ya kupata kozi ambazo zitaweza kuisaidia nchi yetu.